Bwana asifiwe. Leo napenda nishirikiane na wewe mpenzi mtazamaji kwa njia ya Facebook, Instagram ama YouTube kwa somo hili mpinga Kristo na nabii wa uongo. Watu wengi wamekuwa wakichanganya kati ya mpinga Kristo na nabii wa uongo. Watu wengine wamekuwa wakizungumza mpinga Kristo atatoka Marekani, au mpinga Kristo atatoka Israeli, au mpinga Kristo atatoka Vatican. Haya ni maneno ambayo hayana ukweli wowote, na mafundisho kama hayo sio maagizo ya Yesu Mwokozi wetu. Lakini siku ya leo ningependa nishirikiane na wewe kutafakari neno hili. Biblia haijataja jina la mtu. Neno la Mungu katika Ufunuo wa malaika halijataja nchi ya mtu, isipokuwa katika Wathesalonike wa pili Biblia inasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Sasa ukijaribu kusoma andiko hili unagundua kwamba mpinga Kristo hayupo saa hizi, nabii wa uongo hayupo saa hizi. Utofautishe kati ya manabii wa uongo na nabii wa uongo. Biblia inazungumza kwa habari ya nyakati za mwisho kutakuweko na manabii wengi wa uongo na mitume wengi wa uongo. Lakini kwa ishu ya nabii wa uongo na mpinga Kristo ni tofauti. Kwamba anayeitwa nabii wa uongo, anayeitwa mtume wa uongo ni wale wanadamu ambao wanaingia tu kwenye injili kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya kutafuta chakula, lakini hawajatumwa na Mungu waokoe nafsi za watu. Najua utumishi wa Mungu, Mungu ametuma watu ili kuokoa nafsi zao. Haijalishi ni maskini, ni tajiri, amesoma, hajasoma. Kipaumbele cha Mungu, yeyote amwaminie Yesu aokolewe nafsi yake na moto wa milele. Sasa manabii au mitume wa uongo wengi ni wanadamu ambao wanaingia kwenye injili kwa ajili ya kujitafutia riziki. Lakini kwa issue ya nabii au mpinga Kristo ni tofauti, ambayo sasa ndio mtumishi wa Mungu Paulo anaizungumza hapa kwa habari ya anazuiliwa na kanisa. Maana yake mpinga Kristo hatokei, nabii wa uongo hawezi kuwa wazi, anafanya kazi kwa siri kwa sababu ya kanisa, na kanisa liko chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo, Yesu atakapokuja kuchukua kanisa, wale waamini, watu waliojikana maisha yao, watu ambao wamejikana na dunia hii na nasa za dunia hii, Yesu atakapowachukua sasa, maana Biblia inasema Yesu atakapokuja atakuja kama mwizi, ni ghafla. Biblia inasema kufumba na kufumbua, watu watanyakuliwa. Na baada ya Yesu kuchukua watu, kanisa lake, ndipo nabii wa uongo atatokea, ndipo mpinga Kristo atatokea. Sasa hivi unavyosikia matetesi ya vita, njaa, upendo kupungua, vita kati ya taifa kuinuka na taifa jingine, ni dalili tu za kuandaliwa kwa mpinga Kristo na nabii wa uongo. Na ifahamike kwamba Mungu anataka ahakikishe kila mtu anamwamini Kristo ili asifanyeje? Ili asipotee. Lakini kwa sababu wanadamu wanapenda dunia, wale wanadamu wapenda dunia, wale wanadamu wenye tamaa ya anasa ya ulimwengu huu, hao ndio watakaokutana na mpinga Kristo, watakaokutana na nabii wa uongo. Biblia inasema katika wakati huo ndipo ambapo kutokuwepo na sheria za nabii na mpinga Kristo. Hautoweza kununua, hautoweza kuuza, hautoweza kufanya chochote baada ya Yesu kutoa wa kanisa, kama hauna makubaliano ya huyo mpinga na nabii, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Sasa ifahamike kwamba haya mambo ni ya kiroho kwa imani, kwamba Mungu ametoa muda kwa sasa watu wajitakase, watu waache dhambi, kwa sababu ipo siku ambayo itakuwa na mateso katika ulimwengu huu. Maana yake hakutokuwa na neema, hakutokuwa na huruma ya Mungu, upendo wa Mungu hautokuwepo. Ni wakati ambapo mpinga Kristo na nabii wa uongo watafanya kazi ya kuhakikisha wanadamu waliobaki kwenye dunia wanamkubali shetani, wanaungana na mpinga Kristo na nabii wa uongo. Sasa Biblia inafafanua kwa habari ya kwa sasa anafanya kazi kwa siri. Anafanya kazi kwa siri kwa sababu ya kanisa. Lakini kanisa litakapoondolewa, Yesu atakaponyakua kanisa, ndipo atatokea wazi. Na ukweli ni kwamba nabii wa uongo atakuwa na ushawishi mkubwa kwenye dunia. Mpinga Kristo atakuwa na ushawishi mkubwa kwenye dunia katika eneo la imani. Na haijajulikana wazi kwamba ile roho ya mnyama itaingia mtu kutoka nchi gani na ni nchi gani kwa wakati huo Kristo anatwaa kanisa, na kwa eneo la nabii wa uongo atakayetumika kama nabii wa uongo. Kwa maana ya nabii wa uongo ni mtumishi atakayekuwa na ushawishi katika eneo la dini, katika eneo la imani. Haijulikani sasa, huwezi ukasema kwamba atatokea nchi gani, ni ngumu kusema, na hata ukisema hautaweza kuwa na ushahidi wa kutosha. Lakini ukweli ni huo kwamba shetani anamwandaa nabii wa uongo mtu ambaye atakuwa na ushawishi mkubwa wa kidini, atakayekuwa na wafuasi wengi kwenye eneo la dini, na utafanyika utaratibu wa wengi sasa baada ya unyakuo wa kanisa kuhakikisha wengine wanamkubali, na kutakuwa kuna alama. Ndio kusoma Biblia unakuta kutakuwa na alama, watu watawekwa alama, chapa ya mnyama inaitwa, kwenye bega hapa upande wa kulia au kwenye kipaji cha uso, na ndio hiyo namba ambayo itakuwa imeandikwa 666, alama ya mnyama. Biblia inaposema mnyama katika Ufunuo haimaanishi mnyama wa miguu minne, inamaanisha mwanadamu ambaye atakuwa na uwezo wa kishetani. Kwa hiyo nabii wa uongo atakuwa na nguvu za kishetani na atafanya maajabu kiasi kwamba watu watakaobaki, watakaoachwa, ambao hawatonyakuliwa watakuwa wanashawishika. Kwa hiyo usidhani kwamba kutakuwepo na hali ya kuamini kwamba yeye sio mtumishi wa Mungu. Ni kama ambavyo leo inachanganya kwamba huwezi kujua mtumishi wa Mungu ni yupi na mtumishi wa uongo ni yupi. Ni ngumu sana hata leo huwezi kujua mtume au nabii au mchungaji wa kweli ni yupi, kwa sababu wanatumia akili nyingi. Ni ngumu kujua sasa wa uongo ni yupi, wa ukweli ni yupi, kwa sababu wote wanatumia Biblia, wote wanasoma neno la Mungu, na wote wanajiita watumishi wa Mungu, wote wanajiita ni watu ambao wametumwa na Mungu, na wanafanya maajabu, wanafanya ishara. Kwa mtu ambaye ataweza kufanikiwa kutegua hii mitego ni mtu ambaye katika maisha yake alijitahidi kutafuta ukweli wa Mungu na Roho Mtakatifu akamsaidia kuelewa baadhi ya misingi. Lakini vinginevyo watu wengi watapotea. Hii ni hukumu ya maisha ya mwanadamu, hukumu ya milele, the judgment day. Sasa ufafanuzi wa nabii wa uongo uko hivyo kwa ufupi kabisa, kwamba atakuwa ni mtu ambaye ana ushawishi wa kidini, ambaye anaaminika kuwa huyu mtumishi wa Mungu. Sasa nabii wa uongo ndo ataingia kwa jinsi hiyo.
Na shetani atampa nguvu. Na watu wote dunia nzima ambao hawatonyakuliwa wataelekezwa kupewa baraka na huyo, wataandikishwa na huyo. Ni heri unyakuliwe, ni heri uandae maisha yako sasa unyakuliwe, ili hata Yesu akija sasa leo uweze kunyakuliwa, kwa sababu ni ngumu sana kusurvive. Utakubali tu hiyo chapa ya mnyama, utakubali tu, kwa sababu hautanunua, hautauza, hautofanya maisha yako kwa kawaida, kwa hiari yako. Kutakuwa na sheria ngumu ambazo zitakuwa chini ya uongozi wa huyo mnyama ambaye ni mpinga na nabii, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Ni ngumu hata kuieleza, lakini itakuwa ni hali ngumu, kwa sababu fikiria tu kwa sasa hivi maisha yanavyokupiga mpaka unamuasi Kristo, japo kuna neema, kuna kanisa, kuna Roho Mtakatifu. Wakati huo itakuwa ni ngumu sana, hakutokuwa na neema wala huruma ya Mungu. Ni heri ukatubu tu sasa, kama kumpa Yesu maisha, sababu hali itakuwa ngumu sana. Ni ngumu kusurvive. Mwanadamu anaogopa maumivu, binadamu wote ana asili ya kuogopa mateso, kuogopa. Hakuna anaweza vumilia mateso. Utakuwa ni wakati wa dhiki. Sasa huyo ni nabii wa uongo. Mpinga Kristo ataungana na nabii wa uongo baada ya kanisa kunyakuliwa. Mpinga Kristo atakuwa ni mtu atakayetoka kwenye moja ya nchi zitakazokuwa na nguvu kiuchumi. Maana yake yeye ataamua mambo ya biashara. Kwa wafanyabiashara wa kimataifa, wawekezaji hawatofanya biashara bila yeye kuwaandikisha. Mpinga Kristo atakuwa ni mtu ambaye atakuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi na kijeshi, ambaye ataweza kuwa na uwezo wa kumiliki silaha kubwa na akawatisha nchi zingine. Kwa shetani atampa nguvu mnyama huyo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, Biblia inatumia mnyama na inatumia joka jekundu. Mnyama ni mtu. Biblia inasema naye atampa nguvu ya kufanya maajabu. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwa habari ya mpinga Kristo, kama nilivyokuambia ni tofauti kidogo. Nabii wa uongo atatoka kwenye sura kubwa ya ushawishi wa kiimani. Mpinga Kristo atatoka kwenye sura kubwa yenye nguvu ya kiuchumi. Huwezi ukasema ni nchi gani. Watu wengi wanapata hisia tu kwa sababu wanaangalia sasa hivi ambaye anatisha duniani katika eneo la kijeshi na katika eneo la kiuchumi ni nani. Huwezi ukawa na ushahidi huo. Ni mambo magumu, ni mambo ya kiimani. Ni Mungu mwenyewe ndiye ambaye anaweza akategua hii mitego. Na kibinadamu huwezi ukatamka tu, ukaongea tu. Hapana. Mambo ya kiroho, mambo ya imani. Lakini mpinga Kristo ni mtu atakayetoka katika nchi kubwa kiuchumi, na huwezi jua, anaweza akawa ni rais wa nchi, anaweza akawa ni mtu anayetoka kwenye uwezo mkubwa wa sheria za kivita, sheria za kiuchumi, au atakuwa mwanasayansi mkubwa ambaye huwezi jua. Lakini mpinga Kristo atakuwa na nguvu hizo kubwa mbili, uchumi pamoja na jeshi. Kwa hiyo hautoweza kununua silaha, nchi yoyote haitoweza kununua silaha bila kukubaliana na masharti ya huyo mpinga Kristo. Kwa hiyo atasimamia uchumi, atasimamia eneo la kivita kwa maana ya silaha. Nchi yoyote inapenda kujilinda, nchi yoyote ina jeshi. Kwa hiyo kuna namna majeshi yanafuatilia silaha ili waweze kuwa na nguvu ya kujilinda. Sasa hizi nyakati Za kufanya kazi mpinga Kristo na nabii wa uongo. Huyu nabii wa uongo atakuwa anatabiri, anatoa sura ya kiimani, afu mpinga Kristo anathibitisha. Yaani nabii wa uongo atakuwa ndio mpakwa mafuta wa Ibilisi, afu mpinga Kristo ndiye atakayekuwa mtekelezaji. Watafanya kazi kwa ushirikiano, lakini lengo ni kuhakikisha watu wanaenda jehanamu pamoja na shetani. Mpenzi mtazamaji, stori hizi zimezungumzwa sehemu mbalimbali na watumishi mbalimbali, zinaonekana ni kama story, lakini ni mambo ambayo yameshatabiriwa na manabii na mitume. Na katika Mathayo 24 Bwana Yesu alisisitiza sana mambo ambayo yatatokea. Ukisoma kitabu cha Ufunuo vizuri, utagundua kabisa kwamba haya mambo yalikwisha tabiriwa na yatatokea. Sasa hivi wanaofanya uongo kwa jina la Mungu ni watu tu wanaokabiliwa na njaa, ni watafuta fedha. Lakini yote 9, 10 ni baada ya kanisa kunyakuliwa. Wale watakaobaki, Mungu anipe neema hata mimi pia. Sababu wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Habari hizi ni nzito, mimi pia zinanitikisa. Maana mambo haya yanatuhusu wote, maana tuko chini ya jua. Sasa unaona kwamba kazi ya huyu mpinga Kristo na nabii wa uongo itakuwa imelenga kwenye kuhakikisha watu wanaenda motoni na shetani. Ndio itakayokuwa point yao kubwa. Sasa je, wewe na mimi itakuwa wapi mama? Jiulize mama, Yesu akija leo utanyakuliwa? Jiulize baba, Yesu akija leo utaenda? Ndio, watu wanasingizia maisha magumu, watu wamekuwa makahaba, wanauza miili yao kwa sababu ya maisha. Watu wamekuwa wezi, majambazi, wala rushwa, watu wa rushwa sababu wanatafuta maisha. Uongo umeshamili kwa sababu ya maisha. Maisha yamekuwa kisingizio. Akija Yesu leo utaenda? Maswali ambayo nimekuwa nikijiuliza sana. Ni kweli unasali, sadaka unatoa? Ni kweli unajitahidi kuhudhuria ibada? Inawezekana ni mtumishi wa Mungu kama mimi, lakini kwenye ishu ya kunyakuliwa haihitaji kabisa kitu kingine zaidi ya utakatifu. Je, utaenda? Kweli ibada unayoifanya sasa hivi itakusaidia Yesu akuchukue? Parapanda ikilia sasa, utaenda mama? Au utabaki ukutane na mpinga Kristo na nabii wake? Kwa staili za maisha yako kaka, dada, kwa jinsi ulivyojiingiza kwenye dunia, Yesu akija sasa utaenda? Maana Yesu hakuja ila kutafuta kilichopotea. Sababu ya Yesu kufa msalabani ni ili wewe usife milele, mimi na wewe tusife milele. Je, utaenda? Mungu akusaidie usibaki. Maana Biblia inasema utakuwa na kilio na kusaga meno. Mungu akusaidie mama, Mungu akusaidie wewe baba, wewe kaka, dada. Mungu akusaidie usibaki, utoke kwenye mikono ya shetani, utoke kwenye mikono ya dunia, utoke kwenye hili shimo la udongo unaoteleza, anasa, maisha ya madawa ya kulevya, maisha ya dhambi. Mungu akutoe katika jina la Yesu Kristo.
Na kama unapenda kuomba na mimi saa hii, unaumwa na hali yoyote inayochanganya maisha yako, amini maombi haya katika jina la Yesu Mnazareti. Baba, ninaomba kwamba huyu mama anayeamini maombi haya, huyu baba, huyu kaka, huyu dada, akutane na haja ya moyo wake saa hii kwa jina la Yesu Mnazareti. Kile kinachomfunga, kinachomzuia nafsi yake isitawaliwe na injili yako, kivunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, maisha yanachanganya watu wako, mguse pale alipo, mguse kwa jina la Yesu, ili Yesu kirudi anyakuliwe. Akirudi Yesu sahihi, usimsahau mama huyu, usimsahau baba huyu, kwa jina la Yesu. Baba, ninatangaza neema na mema. Amen. Nakukaribisha tena. Unaweza ukanitafuta kwa namba hii, tashauriana, taombeana. Mpenzi mtazamaji, nimekuwa nikikuhubiria na kukukumbusha kuishi kwa kiasi na maisha ya usafi, maana dunia hii tunapita. Mungu atupe neema, maana jehanamu haitoangalia wewe ulikuwa ni nani. Jehanamu itawaramba wote ambao walishindwa kumkumbuka Mungu. Mungu akubariki. Tukutane tena na wakati na siku nyingine. Amen. Barikiwe sana.